Anishkur li wali walidaik, aambiwa mwanadamu nishukuru mimi pamoja na wazazi wako. Ilayya almasir, marejeo ni kwangu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi, wazazi wako wawili lao watakuwa ni mushrikina, wakakushikilia ewe mtoto, ewe mwana, wakanang'ana na wewe mwana, wakakwambia kwamba tunakutaka umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo sisi wazazi wako tulivyo mushrikina, tutakutaka wewe pia uwe mushrikina. Wakinang'ana na wewe kwamba uwe ni mushrik, wakishikilia kwamba uingie katika ushirikina, Allah subhanahu wa ta'ala akwambia fala tuti'huma, usiwatii wazazi wawili, watii katika mengine yote ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, watii katika mambo yote ya kheri ambayo yatakurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Lakini katika maasi, na iliyo ya kwanza katika orodha ya maasi yaliyo makubwa kabisa ni maasi ya shirki. Fala tuti'huma, usiwasikize wala usiwatii wala usiwafate. Lakini heshima yao kama wazazi wape vile vile, ihsani yao ambayo wanastahiki kufanyiwa kama wazazi wafanyie vile vile. Kukaa nao, endelea kukaa nao kwa wema vile vile kama wazazi. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufan, na kaa nao kwa wema katika maisha haya ya dunia. Mzazi wamwangalia katika mahitaji yake ya maisha, wamwangalia katika kula, wamwangalia katika mavazi, wamwangalia katika kuishi. Kwa sababu ya kwamba ni mushrikina, usije ukasema babangu wewe ni mushrik, kwa hivyo mimi yale yote ambayo nakuangalia nayo leo yamekwisha, leo ndio mwisho, mimi na wewe hatujuani. Hayo sio mafunzo ya Qur'an. Mafunzo ya Qur'an yanakwambia maadamu ni mzazi, endelea kumfanyia wema, endelea kukaa naye kwa vizuri, endelea kukaa naye kwa ihsan, na huku ukimlingania kumtoa katika ushirikina aliomo ndani yake. Na wao wakikusukuma, wakinang'ana wewe kuingia katika shirki, usikubali. Wattabi' sabila man anaba ilayhi, na ufuate njia ya yule ambaye anayerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilayya marji'ukum, marejeo yenu nyote enyi wanadamu ni kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, siku hiyo mkisharudi nitawaelezeni enyi wa viumbe vyangu wanadamu na majini yote mliokuwa mkiyafanya. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala ana makusudio maalum ya kuweka wasia huu wa wazazi wawili katikati ya wasia wa Luqman al-Hakim, na mafungamano baina ya wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wazazi wawili na wasia uliotangulia nyuma, wasia wa Luqman kwa mwanawe kutomshirikisha Allah azza wa jalla na kusimama na tauhid, ni kutokamana na kwamba Allah jalla jalaluhu ameifanya kwamba ni kawaida ndani ya Qur'ani, ameifanya kwamba ni mtindo wa Qur'ani kwamba kila kunapotajwa tauhidi au mara nyingi panapotajwa tauhidi, basi inafuatiliwa na kuhimizwa kwa mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wawili ihsan. Kwa maana ya kusema kwamba Allah azza wa jalla ibada kubwa, amali kubwa ambayo ameileta katika manzila baada ya manzila ya tauhidi ni amali ya kuwafanyia wazazi wawili wema. Ukitafuta amali katika a'mal asalih inayofuata baada ya daraja ya tauhid kulingana na vile ambavyo Allah azza wa jalla alivyoiteremsha hii Qur'an, utakuja kugundua kwamba ni birrul walidain.